Mambo yanazidi kuwa mazito kwa ARISTOTE. Umefahamu ama unafahamu stori yake kubwa ambayo imetokea jana kuamkia leo baada ya kile ambacho amekizungumza kwa WemaSepetu akifanya interview akisema kwamba amedrop sasa hivi hana maisha, hayuko vizuri, anatembelea Uber na vitu vingine. Sasa katika mazungumzo yake alikuwa akimlinganisha na Irene UWOYA akisema kwamba Irene anatembelea Range, yeye yuko vizuri, na umeona pia bata lao wameenda kule Moshi na maeneo mengine, wamefanya bata refu sana na walikuwa wanaonyesha pia video zao kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo watu sasa wakaanza kudhani pengine labda kuna uwezekano Irene UWOYA anamtuma ARISTOTE kumshambulia WemaSepetu. Sasa Irene ameamua kuja kuandika kwenye peji yake ya Instagram kuweka wazi kuhusu msimamo wake kutokana na haya ambayo yametokea. Ameweka picha ya WemaSepetu na kuandika, nimeona niongee na nataka niliweke hili wazi na kila mtu aelewe, since najikuta nahusishwa kutokana na ukaribu wangu na ARISTOTE. Binafsi nimesikitishwa sana na maneno yasiyo ya kibinadamu yaliyotolewa na ARISTOTE dhidi ya WEMA. Watu waelewe kitu kimoja leo, sijawahi kumtuma ARISTOTE amtukane WEMA wala mtu yeyote yule. Sina ugomvi na WEMA na sina sababu ya kumfanyia upuuzi wa namna hiyo. Nimempigia pia ARISTOTE kuoneshwa kukasirishwa kwangu, na niseme tu hiyo ni mihemuko yake yeye, sihusiki na lolote juu ya hayo aliyoyaropoka ambayo yanaleta hata uchonganishi baina yetu, kitu ambacho sikifurahii kwa kweli. Kingine nichukue nafasi hii kukupa pole WEMA kwa haya yaliyotokea. Hata mimi ningekuwa wewe ningejisikia kama ulivyojisikia. Pole sana sana. Na zaidi ARISTOTE, nathamini upendo wako kwangu, lakini ningeheshimu sana kama itabaki sisi na maisha yetu bila kunilinganisha wala kunishindanisha na yeyote yule, sababu mimi naishi maisha yangu, siko kwenye mashindano na mtu. Asanteni wote, one love. Hii ni posti ambayo ina dakika 31 mpaka sasa, watu 11,000 wamepita hapa kulike. Nimeona Ruby ameandika I say, mwingine ameandika I love you Irene wangu, mwingine ameandika ARISTOTE bwana anakupenda sana bosi wake. So hawa ni baadhi ya watu ambao wanapita hapa kureact kutokana na hiki ambacho UWOYA amekiandika akisema kwamba yeye hahusiki na chochote, hajamtuma ARISTOTE na hajawahi kumambia amtukane mtu yoyote wala kumshindanisha, kwa sababu yeye hataki mashindano, anaishi maisha yake. Na anasema kwamba amempigia simu ARISTOTE kuonyesha kiasi gani amekasirika na hiki ambacho kimetokea. Anyway, tuone atakavyokuwa, kwa sababu tayari kuna mastaa kama Jokate ambao wametaka sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo inaonekana mambo kidogo yanazidi kuwa magumu kwa ARISTOTE. Yeye anasema alisema kwa utani. Sijui unachukuliaje haya yote hapa kwenye sehemu ya comments, andika mtazamo wako, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.